Mwanzo sura ya 19. Mwanzo sura ya 19 na Ufunuo sura ya 22. Ujumbe wangu kwa pale pale, neno la Mungu ndilo dira yetu. Neno la Mungu ndilo dira yetu. Neno la Mungu ndilo dira yetu ya maisha haya. Tukifika mbinguni hatutahubiriana neno. Neno linatusaidia maisha haya tuliyonayo katika mwili huu. Tukifika mbinguni kuimba wimbo wa mwana-kondoo, kusujudu ni kuabudu, kumtukuza Bwana kila saa, kila wakati, maana pale hapana usiku. Mwanzo sura ya 19. Tunaona mfano wa mji wa Sodoma na Gomora. Lakini pale tunakutana na mtu aitwaye Lutu na familia yake. Lakini pia tunakutana na malaika waliotumwa kutoka mbinguni. Lakini pia tunaona kazi waliokuwa wameijia katika mji ule wa Sodoma na Gomora, na tunayaona matokeo ya kile walichokuwa wametumwa kukifanya. Lakini pia tunaona matokeo walioishika neno, waliosalimika na walioikaidi neno walivyopokea pia malipo yao. Na Mungu hadhihakiwi. Chochote unachokipanda ndicho unachokivuna. Ya 18 tunamwona Ibrahimu amefikiwa na wageni hao. Nafika mahali wanataka kuondoka, wanaulizana, je, tumfiche neno Ibrahimu ambalo tumekuja kulifanya? Ndipo Ibrahimu alipoanza kutoa maombi na kuuliza maswali kwamba je, wakiwepo wenye haki 50 taangamiza pamoja na waovu? Wale wajumbe waliotumwa na Mungu wanasema hasha, hatuwezi kumwangamiza mwenye haki pamoja na mtu mwovu. Kila mmoja ataubeba mzigo wake mwenyewe, na kila mmoja atalipwa sawasawa na matunda ya matendo yake. Biblia inasema apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele. Bado Ibrahimu anang'ang'ana, anashuka mpaka 40, anashuka mpaka 30, anashuka mpaka 10. Nasema naomba niseme tu mara hii, wakiwepo 10 taangamiza pamoja na waovu. Bado neno linakataa. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Ibrahimu Alikuwa anayeuliza haya yote kwa sababu ndani ya mji wa Sodoma na Gomora kulikuwa na ndugu yake aitwaye Lutu. Na wale malaika wamesema, tumetumwa kwa kazi maalum ya kuangamiza Sodoma na Gomora. Lutu alikuwa kwenye lile bonde la mji wa Sodoma na Gomora. Lakini ashukuriwe Mungu, katikati ya uharibifu mkubwa, katikati ya ukengeufu mkubwa wa watu wa Sodoma na Gomora waliokuwa wamefika mahali wamemdharau Mungu. Warumi sura ya kwanza inaeleza mambo mazito na mambo waliokuwa wanayafanya. Nasema wakabadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu, wakawakiana tamaa mwanamume na mwanamume, mwanamke na mwanamke. Shoga tunaoona leo na kusikia leo duniani kila kona, takiela ushoga umeingia, mwanaume na mwanamume wanafanyiana matendo machafu, mwanamke na mwanamke. Hiyo ni roho ya Sodoma na Gomora. Leo mpaka nchi zingine zimefika mahali zimepitisha sheria kwamba ni uhuru wa mtu kufanya chochote anachokitaka. Haki za kibinadamu, haki yoyote inayoitwa haki ikiwa nje ya neno la Mungu, hiyo sio haki, huo ni uharibifu na huo ni uasi. Leo wanasema haki za mpaka wachungaji wanafunganisha ndoa za mashoga mme na mme na wasagaji. Haya mambo tunayoona leo ndiyo yaliyoileta hasira kubwa ya Mungu ya kuteketeza na kuangamiza na kuchoma kwa moto mji wa Sodoma na Gomora na watu wote waliokuwepo ndani yake. Warumi anasema wakaubadili utukufu wa Mungu, wakakiabudu kiumbe, wakamwacha Mungu. Nakumbuka kuna kipindi fulani katika visiwa vya Haiti ilikotokeaga tsunami mwaka mmoja, wale watu walifika mahali waliamua kuyafanya matendo kama ya watu Sodoma na Gomora, alafu wakaenda ufuoni mwa bahari wakaanza kumtukana Mungu wa mbingu na nchi, alafu anasema kama Mungu yupo aje atuhukumu. Wakasema maneno mazito na magumu, kwa kuwa Mungu hadhihakiwi. Mungu akaamuru upepo mkali kayapiga maji, hakuna mahali waliposalimika, wakafa watu wengi kwa sababu ya kumdharau Mungu na neno lake. Ukitaka kuiona hasira ya Mungu, wewe lidharau neno lake. Sodoma na Gomora wakajiachia, wakasema Mungu ni nani? Kafanya uharibifu mkubwa. Lutu akasimama kwenye nafasi yake kwambia, jamani, acheni mambo haya. Wakaona ni kama Lutu amechanganyikiwa, sawasawa na Ibrahimu alivyowaambia watu kabla ya gharika, kwambia tengenezeni mambo yenu, Hasira ya Mungu inakuja, Mungu ataangamiza hii dunia kwa maji. Wakasema huyu mzee akachanganyikiwa, Mungu hawezi akafanya mambo haya, Mungu ni wa huruma. Unapofuatilia kwamba Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa upendo, usiache kutambua kwamba Mungu ni wa hukumu. Zungumza sana upendo wa Mungu, zungumza sana huruma za Mungu, zungumza sana rehema za Mungu, lakini usiache kuzungumza hukumu ya Mungu. Usiweke pembeni hukumu ya Mungu kana kwamba itastiriwa na upendo wa Mungu au huruma za Mungu. Upendo wa Mungu utabaki pale pale kwa upendo wa Mungu, na kwamba Mungu ni pendo. Huruma za Mungu zitabaki pale pale kwamba Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, lakini hukumu ya Mungu itabaki pale pale kwamba Mungu ni wa hukumu. Mungu anahukumu uovu. Akikwambia acha, ukikaidi, anarudi tena anasema na wewe acha. Na kaidi, anarudi tena anasema na wewe acha. Ukiendelea kukaidi, mwisho kikombe kinajaa, ghadhabu ya Mungu inashuka. Warumi anasemaje? Mstari wa 18, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yale yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele. Aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya miili kwa matumizi yasiyo ya asili. Usagaji huu hapo. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo ya haki. Na kama walivyokataa fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wakayafanya yasiyowapasa. Leo tulivyo ni kwa sababu ya mwanadamu mmoja wa kwanza aliyekiuka neno la Mungu, akafanya ambayo hayakuwa maagizo ya Mungu, akadanganywa, akakubali kudanganyika. Rafiki, usikubali kudanganyika, usikubali kulaghaiwa. Mithali 1:10 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, onyesha msimamo juu ya Muumba wako na juu ya Mungu wako, usilaghaiwe kienyeji. Mwisho wa safari umefika, mwisho wa safari umekaribia. Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Haya makao sio yetu. Ndio maana nimeimba ule wimbo tuonane milele. Duniani ni wapitaji, ni wageni na wasafiri. Nini inachotupasa Ni kuyatii maagizo ya Mungu na kulishika neno la Mungu na kulifanya neno la Mungu katika maisha yetu. Huo ndio usalama wetu. Na ndio maana Biblia inasema tusio wasikiaji tu, bali watendaji wa neno, na tusio wasikiaji wasahaulifu. Yakobo anasema hayo. Lakini Biblia inasemaje? Inasema imetupasa kuyangalia sana hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Maana ikiwa kila neno na kila wazo ulipata ujira wake, sisi je, tutapateje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Waebrania sura ya 2 anaeleza hayo. Hawa watu wa Sodoma na Gomora wakalitupilia mbali neno la Mungu walilosikia, wakafanya mambo yasiyopaswa. Na ndipo hapo walipoanza kuoana wanaume kwa wanaume, Sodoma na Gomora. Haijaanza leo. Na ndipo pale walipoanza wanawake kwa wanawake, eti wanaishi kama mume na mke, mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume, eti wanaishi kama mke na mume. Yalianzia hapo, na matokeo yake ni nini? Tunaona ghadhabu ya Mungu ilishuka. Ndipo tunaona wale malaika wanakuja kwa Lutu. Lutu anawaambia, kama nimepata kibali machoni penu, karibuni mwingie ndani. Malaika wanasema hapana, tutakaa hapa hapa nje. Hakuelewa wamebeba nini, wamekuja kwa ajili ya nini. Lutu akawashurutisha, akasema tafadhali ndugu zangu, naomba muingie ndani. Wakaingia ndani. Walipoingia ndani, Lutu akawaandalia chakula, wakala. Baadaye watu wa Sodoma wakaona kuna wageni wameingia wasio wa kawaida. Waliona na wageni wameingia wasio wa kawaida kwenye hii nyumba ya Lutu. Kuna watu ambao wameingia wasio wa kawaida. Walitaka kufanya nini na wale malaika? Ile dhambi kwa sababu ilikuwa imetawala mioyo yao, wakawatamani mpaka wale watu ambao wasijue kwamba ni malaika, wakataka kufanya nao matendo ya ngono. Lutu akawaingiza ndani, akabaki nje. Wakamwambia watoe hao watu. Lutu akasema, ndugu zangu, hapana, hawa ni wageni wangu, nina wanangu mabinti zangu wawili ambao hawajui mme, naomba niwatolee hao, muwafanyie vyovyote mtakavyoona. Lutu tu ili kuwalinda wale watu wa Mungu akasema, afadhali niwatolee wanangu, mfanye vyovyote, kwa sababu aliwaelewa mawazo yao, alielewa fikira zao, alielewa makusudi yao. Wakasema, wewe mtu ni mgeni katika nchi hii na wewe umekuja kama kutuhukumu. Unaona, wanasema umekuja kutuhukumu, maana walijua wanaoyatenda. Kila mmoja anajua anayoyatenda, anafahamu anayoyatenda, anafahamu anavyoishi. Shahidi wa mambo ya mtu namba moja ni mtu mwenyewe ndani ya moyo wake na dhamira yake. Shahidi wa maisha ya mtu ni mtu mwenyewe na Mungu juu mbinguni. Unaweza ukajibaraguza katika maeneo tofauti tofauti, lakini moyoni bado dhamira inakuhukumu, bado dhamira inakushitaki, bado dhamira inapambana na wewe.
Lakini Roho Mtakatifu anakusubiri tu wakati wa utulivu. Utakapotulia anarejea pale pale, hili jambo uliolifanya ni baya. Kwa hiyo wale watu walijua, wanamwambia Lutu, umekuja kutuhukumu na wewe ni mgeni katika nchi yetu. Sikiliza, Biblia inasema wakataka kuvunja ule mlango ili wawatoe wale malaika wafanyie matendo machafu kama wanavyofanyia na wenyewe kwa wenyewe. Malaika akanyosha mkono wake nje, akauingiza mtu ndani. Watoto wa mtu wako ndani, mke wa mtu yuko ndani. Alafu akawapiga upofu wale watu, wakautafuta mlango usiku kucha, wakachoka, hawakuweza kutimiza azma zao, kwa sababu moja, Mungu amekuja kwa ajili ya jambo hilo hilo, na wao tena wanataka wafanye jambo hilo hilo. Malaika wakamwambia Lutu, unaye watoto wako, jamaa zako, waambie wafanye haraka kutoka kwenye mji huu. Lutu akaenda akawaambia wakwe zake waliowapoza watoto wake, akamwambia jamani, hali ni mbaya. Kawapa tahadhari. Neno la Mungu linapokuja kwako, linakupa tahadhari.